Za ligi ya Ujerumani weekend hii. Mpenzi mtazamaji, Richi, kwa mtazamo wako ndio uanzishe dimba hili, unaisemaje kwamba kidogo wazee walikuwa wametengwa ama vipi? Vigogo hawa ambao kila siku wakipeperusha bendera ya Kenya tunafurahia tukiwa katika uga wa Nyayo Kasarani, lakini baada ya hapo msongo wa mawazo, wametengwa, wameachiliwa. Ama hiyo ni kauli yangu, sijui wewe kauli yako, kwa nini mkaanzisha dimba hili?
Asante Hassan. Sababu kuu ni kwamba namna nilieleza hapo awali, sisi tuna focus kwa wazee.
Naam.
Na wazee ni kikundi ambacho kiko na watu wengi, kuna mama wazee, kuna wazee wazee kabisa. So na mara nyingi tunafanya kazi pale community, pale mashinani. Na wengi wa legends washatoka Nairobi, washatoka mijini, wamerudi mashinani. So tukiwa pale mashinani tunafanya na wazee, tunapata wengine pale. Sababu ya kwanza, tunaona hali yao. Sababu ya pili, mimi ni mfuasi wa mpira, soka sana. Kwa hivyo napata habari kuwahusu legends wa Kenya, napata habari kuhusu mpira inayoendelea kama sasa.
Naam.
Na nafikiri yule ambaye anafanya hivyo, ni kweli kwamba legends wa Kenya hawaendelei vizuri sana. Ni jambo ambaye hatuwezi kukataa, ni kweli. So tulipopata kwamba kuna hiyo hali ya uhitaji kwao wa legends, tukasema wacha tu focus kwa hawa.
Naam.
Na kuna sababu kuu pia ya kisayansi ya kuonyesha kwamba michezo, namna tu Lydia alitaja, inasaidia katika ile tunaita healthy aging.
Naam.
So ndio tukasema wacha tuanze hii program ya kufanya sports na wazee na legends hasa, ili ya kwanza tuwasaidie watoke katika ile hali ya kimombo wanasema idleness, yeah? Ambaye sayansi inaonyesha inaleta madhara, kwa kimombo wanaita dementia, self isolation leads to that.
Unasahau mambo tena, wajua tena wewe.
Ndio. So wakiwa busy wako michezoni inawasaidia.
Haya. Lydia, tutarajie nini next week?
Next week tuko na two games. Tutakuwa pale uga wa University of Nairobi.
Naam.
So kwa hivyo tuna invite all the students around, young people, kujeni mjiunge na wazee legends katika hii soka. Pia kutakuwa na group discussions ambazo tutakuwa tuna facilitate vijana na wazee. Tunaongelea majenzi, si ndio?
Majenzi hawa, majenzi mnasikia?
Itakuwa ina happen on the side, wanazungumza issues tu ambazo zina affect wazee na pia wazee na ndio na pia experiences wazee wanashare pia experiences zao venye kijana anaweza take the lessons.
Na pia zina affect vijana.
But at the end of it, mwezi wa September na Oktoba tuna highlight sana, tunaangazia sana maneno ya wazee. September imekuwa dementia awareness, October is the International Day for Older Persons. Kwa hivyo tunasisitiza sana mzee ako na haki. Katika Article 57 of the Constitution inasema mzee ako na haki ya kuhusishwa katika community. Kwa hivyo wasitengwe, and through this tournament tunatarajia hawatatengwa.
John Bobby, kwa muktasari tu maanake muda ndio huo umeyoyoma. Hiyo siku ya mechi maanake nyinyi hamwezi, sidhani kama hamwezi za dakika 90 bwana. Sijui mtupatie program, tournament ikoje kwa haraka haraka, sheria mmezibadilisha badilisha ama vipi?
Hapana.
Kutakuwa na offside?
Kidogo kidogo.
Maanake John Bobby Ogolla anaweza kimbia kule aseme, mimi bwana acha nikae na keeper hapa, alafu afunge na akiwa offside. Sheria mtazibadilisha badilisha ama vipi?
Sheria ni vile vile kidogo tu, kama mambo ya substitution, unaweza ingia ukacheza na ukatoka tena ukarudi baadaye, na muda ni kidogo kama dakika 20 kila half. Alafu pia naweza sema kwamba dakika 20 peke yake one half. Na sana sana tutasema hakuna kugongana sana, boli pasi kwa mguu, msigongane kwa sababu sisi ni wazee.
Bobby, ni yapi ambayo ungependa yaangaziwe na serikali kuu na serikali ya ugatuzi kwa nyinyi wazee ambao mlipeperusha bendera ya Kenya lakini kidogo ni kana kwamba mmetengwa?
Unajua enzi zetu na wakati wa sasa ni tofauti. Wengi wetu tulikuwa tumechorwa job, wewe una kazi yako, alafu mtu kama mimi nilikuwa posta na nilikuwa napata nafasi ya kwenda kucheza mpira, napewa ruhusa officially sababu nacheza locally na pia nacheza nje. Siku hizi ni kama semi pro ama full time pro kwa sababu players wa sasa wanalipwa. Lakini sasa kitu naweza sema ni kwamba group yangu ambayo tulicheza, unapata baada ya kumaliza mchezo kwa labda uzee ama umepata injury, transition hiyo ya kwenda kwa the next level, wengi hawakuwa prepared. Mtu kama mimi, I was lucky kwa sababu niliwacha mchezo, mimi nikawa nimekuwa coach.
Ukasalia kwa mchezoni.
Nikawa very relevant, bado niko pale ndani, nilikuwa napata mapato yangu. Kuna wale, kila mtu hawezi kuwa coach. Wale wengine wamejaribu, wengine wamekuwa macoaches, lakini sasa group yangu sana sana unapata wengi wamefifia, mpaka imekuwa ngumu sana kwa maisha. So the government na the county government, hii nchi, hii Kenya ni kubwa, ina do.
Watafute bwana, waangalie mambo.
They should keep us busy. That's why tuko hapa na Bwana Richard kwa hizi mipangilio tumeanza na nataka tuendelee so that vijana ambao wanakuja through madam hapa pia wapate mahali wanaingia to interact.
Richi, kwa sekunde 10 tafadhali. Siku za usoni tarajia nini kutoka kwenu nyinyi ambao nini mnaangazia michuano kama hii?
Yeah.
Na pia mchango wa wafadhili wengine, au sio?
Ndio.
Kwa sekunde 10 tumalizie.
Ndio. Siku za usoni hii tournament ni message tu tunapitisha. Tunataka society yote ijue kwamba hawa walikuwa household names, mtu kama Bobby, mtu kama Josephat Murila, mtu kama JJ Masiga ambaye pamoja na Bobby hawa wawili ndio tournament ambassador ya hii tournament. Tunataka community wajue kwamba bado wako na wengi wao vile Bobby amesema hawaendelei vizuri. Kwa hivyo tunataka sote pamoja tushikane mikono tuone tunaweza wasaidia legends namna gani. Yeah. So tuko na mipango, mikakati ambazo tuko nazo. Hii tournament is just an entry point. So tunawahimiza sana sana the corporate sector beyond this tournament tutafute njia za kufanya kazi pamoja tusaidie legends.
Asante. Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Naona kuna wageni kutoka shule gani? Ai, kujeni haraka haraka, mbio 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 mbio. Hapa bana, mko live bana, msitembeni kama pole pole, mko live, kujeni nyote kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Muingie bana, kwani mnaogopa studio? Na mko live eh? Au sio? Suleiman Yeri pia mvaa hata amevaa kama wanafunzi. Nani ako na mic? Naam. Haya, hapa hapa hapa. Wageni asanteni sana, mnaweza mwapatie nafasi wanafunzi wangu hawa. Bobby niweke hapo kwa nini? Utanitolea hivi viti, sijui Suleiman Yeri anakuja nisaidie. Mambo vipi? Kuja, angalia. Mnaziba kamera hata hutaonekana nyumbani. Angalia, unaona kuna kamera hapo? Uko nyuma kamera. Bro, kuja kuja kwa haraka. Kuja, kuja. Mbona mna ni shule gani hii? Nani kinaza sauti? Shule gani hii? Kwa haraka haraka tu. Majina ni nani?
Kwa majina naitwa Latasha Akida. Na hii shule yetu inaitwa Rufinfield na tumekuja huku kuona kwa nini mnafanya kazi KTN na kwa nini mnapata mna furaha kufanya kazi hiyo, na ya kwamba tumekuja huku ili tuelewe kazi yenu mnaifanyaje. Naomba unijibu swali.
Kwanza mimi naipenda sana kazi yangu, au sio? Ndio maana nimekuwa hapa kwa nafikiri miongo miwili. Mwongo mmoja ni miaka 10, miongo miwili miaka 20. Maana nilijiunga na Standard Group mwaka 2006, au sio? Tunaipenda kazi yetu kwa sababu kwa lugha ya Kingenga nasema unapatia the voiceless a voice, au sio? Unapatia sauti wale ambao hawasikiki katika jamii, au sio? Kwa hivyo ndio kazi yetu, au sio? Kuhamasisha na pia kutumbuiza, si ndio? Haya ni makala ya Zilizala Viwanjani, michezo, sio? Kwa hivyo mimi sina muda wangu umetamatika, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu mwenzangu namuona pale Suleiman Yeri. Suleiman Yeri, najua umeshinda jezi la Nai Boys, lakini usianze kutafuta size size. Wacha tuna Suleiman Yeri huyu jamaa la Kilifi ananibwaga bwaga. Ha, karibuni sana, au sio? Na kila la heri, si ndio?
Naam.
Ni kiwango gani cha shule nini?
Kiwango chetu ni gredi ya 7.
Grade ya 7.
Naam.
Asante sana. Sasa natakia kila la heri, au sio? Kwa sababu pia muda wangu umetupa kisogo, kwa hivyo ndivyo hali ilivyo. Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, mimi ni wako Hassan Juma, na haya ni makala ya Zilizala Viwanjani. Shule ni gani?
Field of Schools.
Rofinfield Group of Schools, eh?
Group of Schools.
Basi wasikia. Suleiman Heri, Group of Schools. Hizi shule zako za pembeni pembeni. Shabash, kwa heri. Asanteni sana.